Fitness. Mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, tuko hapa ndani ya maduka yetu ya vifaa vya michezo na aina yote ya mashine za mazoezi kwa ajili ya fitness. Kama unavyoona tuna kawaida ya kuonyesha aina mbalimbali ya bidhaa na vifaa vinavyopatikana hapa kwa bei rahisi na bei nafuu kabisa. Sisi pengine isipokuwa ni Alpha Key Fitness Store, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Bana, karibu sana. Lakini vile vile huwa tuna kawaida mabondia mbalimbali tunawakaribisha hapa kuja kupiga nao story mbalimbali, kuweza kujua namna gani, jinsi gani katika harakati za mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania, namna na jinsi wanavyoendelea kuiwakilisha boxing kimataifa na katika harakati zao za kufanya kazi vizuri zaidi na kuweza kupanda chati za juu zaidi kimataifa. Hapa siku nyingine niko hapa na bondia kutoka mkoani Mbeya ambaye ni mkazi wa hapa hapa Mbeya, au sio?
Songwe. Songwe, Songwe, Songwe.
Kutoka mkoani Songwe. Mkoa gani?
Mkoa wa Songwe.
Mkoa wa Songwe. Kutoka mkoani Songwe, yani nyanda za juu kusini, au sio?
Ndio, ndio.
Karibu kabisa na Mbeya nini huko huko.
Karibu na Mbeya, karibu na Mbeya. Naweza nikasema ilikuwa Mbeya ila sasa hivi wameigawanyisha ni Songwe. Imegawanywa.
Kwa kina nani yule bondia gani mwingine yule nani yule anaitwa nani?
Mesha Kimwankemwa. Mesha Kimwankemwa.
Mesha.
Mesha Kimwankemwa.
Na mwenyewe anatoka mkoa wa Songwe.
Anatoka Mbeya, Mesha Kimwankemwa anatoka Mbeya, mimi natoka Songwe. Ndio.
Vizuri sana. Bana, kazi kazi. Hapa niko na Jose Mwaigwisa. Baada ya mechi yako ya Jacob Maganga, unaonaje wadau ambao wengi asilimia kubwa ya watu walikuwa wanajua kabisa hauwezi kushinda mbele ya Jacob Maganga kutokana na uzoefu wa Jacob Maganga na umaarufu alionao Jacob Maganga na kwa kuendana na kazi yake nzuri. Wewe kama wewe ulijisikiaje baada ya kushinda mechi ile?
Na mimi huwa siku zote najisikia vizuri kutokana na mazoezi ninayofanya na kocha wangu Omar Pelege Dame. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa afya njema na kukutana na kocha wangu mzuri, kocha bora Omar Pelege Dame. Mimi nafanya mazoezi time yote, kocha ananisimamia vizuri. Kiufupi, wale wanaonidharau, wanaonichukulia poa, mimi najua ipo siku watakubali. Na mimi nashukuru sana wanaponichukulia poa ili nizidi, yani wanavyosema mimi novice, nizidi kufanya mazoezi, nizidi kutoa unovice. Mimi bado si wanasema novice. Mimi napenda kumshukuru Mungu, nazidi kuwa na kocha wangu Omar Pelege Dame. Pia napenda kushukuru TV UKC. Yani hivyo tu, ila niwape tu angalizo. Mnapokuja kupigana na mimi, wanavyoambia novice mfanye mazoezi. Mimi sio novice mnavyosema nyie. Mimi nakubali jina lenu la mnavyoniambia mimi novice, mimi nafurahi. Napenda sana mzidi kuniita hivi hivi, ila tu nawasisitiza mfanye mazoezi. Nakutana na Joseph Mwaigwisa hapa kutoka mkoani Songwe.
Nani anafuata au nini kinafuata? Na target yako ili kuendelea kupiga hatua zaidi katika mchezo wa boxing.
Mimi ninavyotaka kuambia mabondia wenzangu ambao mna mashabiki wanaotufuatilia, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Na mimi sichagui bondia. Yaani mimi sichagui bondia. Bondia akiwa na vigezo vya kucheza na mimi, bondia yoyote Tanzania mpaka nje ya Tanzania nacheza naye. Kikubwa tu mzigo weko mezani, mimi nacheza na bondia aina yoyote. Kikubwa tu awe na vigezo vya kucheza na mimi. Yaani sichagui bondia. Yaani mimi sichagui bondia kabisa Tanzania mpaka nje ya Tanzania yoyote. Kwa kilo zangu nacheza kilo 69, nacheza 72, nacheza 76. Kote nakaa. Naweza nikasema mpaka sasa hivi niko kwenye swala la sitofahamu. Mpaka sasa ninavyoongea na wewe hapa sijapokea hela aina yoyote. Mpaka leo hii sijapokea hela aina yoyote mpaka leo hii, kwa sababu mtu niliyokuwa nimekwenda naye ambaye nategemea kabisa atarudi na hiyo pesa, baadaye kaja kunigeuka anasema hajapewa hata 100. Mpaka leo hivi ninavyokuambia sijapewa hata 100. Nimefuatilia Mpaka saizi sijapewa mwongozo wa kupata hiyo hela yangu mpaka sasa ninavyokuambia.
Umejaribu kufuatilia kwenye kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania na Baraza la Michezo Tanzania BMT kuweza kuangalia namna gani watakusaidia kupata hela yako kwenda katika pambano ulocheza nchini Namibia?
Kote nishaenda. Nadhani natarajia kwenda tena mara ya tatu. Natarajia kwenda tena mara ya tatu. Nijue napateje pesa yangu. Mpaka sasa sijapata hata 100. Ile mechi naweza nikasema sikupoteza mpaka leo hii kwa sababu nimefanywa ujanja tu. Yaani kwamba mechi nimescore mpaka raundi ya 5. Raundi ya 5 imeshafika, nimerudi kwenye kona yangu, nasikiza masekondi, narudi raundi ya 6. Kwamba hapa huyu mpinzani nimpige vipi? Nimerudi raundi ya 6, wanasema boxi, referee anasema mchezo hakuna. Kwa hiyo yani sijapigwa mimi naweza nikasema, ila kwenye box link nimeshawekewa nimepigwa kwa sababu kule ni kwao, siwezi nikalalamika kivyovyote vile na watu ambao nilienda nao. Kiufupi mimi mechi ile naona kama nimepigishwa kwa sababu Junior mwenyewe kanigeuka. Junior mwenyewe ndio huyo huyo mpaka leo tena hii pesa yangu hakuna. Kocha Edo ambaye alibaki kufuatilia hela yangu mpaka leo hii, ye mwenyewe hajanipa pesa mpaka leo. Sielewi hela yangu ikoje. Yaani sielewi amenifanyia nini mpaka sasa sijapata hata 100. Mpaka sasa hizi dola 4,000, pia Raja alikuwa anadai dola 7,000, mpaka sasa hizi mimi sijapata hata 100. Yaani mpaka sasa hizi yani nazungushwa tu, sielewi. Mpaka sasa hizi hata watu wenye tulishaenda nao, mpaka simu zangu zenyewe hamna simu iliyopigwa mpaka sasa kwamba kinaendelea hiki na hiki, hakuna mpaka sasa. Mabonde wenzangu tujitambue, tuelewe. Kwanza uangalie na mtu sahihi unayeenda naye. Cha kwanza uangalie mtu sahihi unayeenda naye. Cha kwanza usimwamini mtu hata kama mnaishi vipi. Usimwamini mtu kwa meza, kwa sababu yeye inambadilisha mtu. Kwa sababu hata nilioenda nao wenyewe niliwaamini kupitiliza, lakini mpaka leo hii sijapata hata 100. Lakini mimi ninachowashauri waangalie na mtu wanaoenda naye, pia wasimwamini. Kabla hujapanda kwenye ringi, chukua hela yako, dai hela yako ndio upande kwenye ringi, kwa sababu binadamu saizi washabadilika kwenye swala la hela. Kuna mtu anaweza akawa na swali hata swala 5, lakini akishika hela anabadilika. Haya ni maisha na hela inambadilisha mtu. Kwa hiyo ninachoambia tu mabondia wenzangu, muangalie na mtu unayeenda naye. Cha kwanza, hata kama unamwamini, hakikisha umedai pesa yako kwanza.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni champion Jose Mwaigwisa, bondia kutoka mkoani Songwe, Emane, ambaye ni mkazi wa hapa jijini Dar es Salaam. Yuko hapa na shughuli zake zote anafanya hapa katika kuhakikisha anafanya boxing vizuri zaidi. Nimepiga naye story mbili tatu, nadhani umesikia kama alivyosema, na ametoa ushauri kwa mabondia wenzake nini wafanye katika kukabiliana na changamoto zinazotokea katika mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Yangu ni hayo machache. Tupo hapa katika maduka yetu Alpha Key Fitness Store. Tunakukaribisha, karibu sana katika kupata vifaa vya mahitaji yote ya mazoezi na vifaa vyote vya mchezo wa boxing, kila kitu kwa ajili ya fitness ya maisha ya mwanadamu vinapatikana hapa Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Bana, kama vipi mawasiliano, tunaweza kuwasiliana. Mimi Dragon Kaizung unanipata vizuri zaidi. Ukitaka kupata kujua bidhaa zetu zinapatikana vipi au aina gani ya bidhaa unayohitaji, tuwasiliane fresh kabisa, kila kitu kinapatikana. Sina mengi, yangu ni haya machache. Kama ulivyomsikia Jose Mwaigwisa hapa, tunawatakia kila laheri na heri ya mwaka mpya, au sio bwana?
Januari.
Kazi kazi. Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.